KTN.
Nacho kizaazaa kilizuka katika kanisa la Methodist katika eneo la Kaafa kwenye kaunti ya Meru kufuatia madai kwamba wandani wa upinzani wakiongozwa na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walizuiliwa na maafisa wa polisi kuhudhuria ibada. Inadaiwa kwamba wandani wa upinzani na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki wangekutana kwenye kanisa hilo kwa ibada ya kutawazwa kwa kasisi David Mwiti. Mwanahabari wetu Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Jumapili ilivyoada, waumini wa kanisa la Methodist la Kaaga waliwasili kanisani kwa ibada, ila walipofika wakakumbana na taswira geni. Maafisa wa polisi wakiwa wamekita kambi kwa kile kilichodokezwa kulenga kuwazuia wandani wa upinzani kujumuika na waumini kwenye ibada ambayo naibu rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa anatarajiwa kuhudhuria.
Why are you sending GSU to intimidate the Meru people? These Meru people are nice people. Wewe William Ruto alikuchagua bila any condition. Hakuna kazi umewafanyia, ni kuwadanganya, ni sawa tu. But why are you intimidating them using the General Service Unit?
What happened today at Kaaga is a window into what this Ruto regime does every day. In our courts, in our county governments, in our media houses, in our universities. They use access, proximity, and fear to silence dissent. But Kenya is watching, Africa is watching.
Hakuna askari wa kwenda kufuatilia wale mifugo ambao wameibiwa, lakini kuna askari ambao ni wengi kushinda hii congregation yako hapa reference. Nia yao tu ni kuhakikisha none of us can set foot in that church.
The signs ama dalili za serikali ambayo inaondoka ama imekosa ladha kwa raia ni viongozi kulindwa na polisi.
Wandani wa upinzani walilazimika kutafuta kanisa mbadala kwenye kanisa la EAPC Buri kueneza injili yao kwenye harakati ya kuukabili upande wa serikali.
Hata ukikataza kwenda kanisa hiyo, si tumekuja hii. Sasa kwani tukienda kwa Mungu utaweka GSU huko mbinguni tusiye kufika huko? This using of GSU and police is nonsense. Ni kitu very short-lived and it cannot help you.
Kwa mujibu wa upinzani, Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki wanaendeleza njama ya kuibua mtafaruku katika eneo la Mlima Kenya kwa kukuza migawanyiko kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao.
Mwai Kibaki said in 1988, William Ruto, Kithure Kindiki, CS Ruku, trying to divide the mountain is like trying to cut the Mugumo tree with a laser blade. It's an exercise in futility.
Jeff Kirui, KTN.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka viongozi